Tafuta bwana umnunie nunu. Jamani, wewe nimwandalie nani mume wangu chai jamani. Wewe kwanza nikamwite mume wangu. Mume, chai tayari jamani mume. Jamani. We mume. Jamani, chai tayari jamani.
Asante.
Njoo mume wangu nywe chai ukanitafutie jamani.
Allahu Akbar. Umeniandalia nini mke wangu?
Tulia, mbona ila jamani? Hebu punguza mwila kwanza. Nimekuandalia chai mume wangu na sambusa.
Asante mke wangu.
Uone mapisha Kiluguru. Sio yule mke wako anakupikia midabada midabada inahusu.
We. Nakupendea hapa tu mke wangu. Ni kwanza nishtue tumbo. Maana tumbo jeupe.
Sawa, kunywa. Kunywa ukanitafutie.
Au nianze na kitafuno? Sema kitafuno hata baadaye unaweza ukala safarini.
Wewe tu. Sawa.
Kwanza chai.
Sawa mume wangu, we kunywa jamani. Chai ya mahaba hiyo, chai ya nini tena jamani mume wangu?
Oh. Chai gani?
Ina nini tena jamani?
Chai gani? Hii chai.
Ina nini kwani?
Hemu onja mwenyewe. Onja mwenye chai yako.
Jamani, mbona ina chumvi jamani? Nani kaniwekea chumvi jamani kwenye chai jamani?
Siwezi. Siwezi haya mambo.
Mume wangu basi mbona nikupikia nyingine, pikia hata nyingine jamani.
Sina muda mimi wa kungoja.
Mume wangu jamani.
Chai gani unaniandaliaje chai hivi mimi? Chai unatia chumvi.
Sio mimi jamani, sio mimi mume wangu.
Chai unatia chumvi. Nitaenda kunywa mbele ya safari.
Mume wangu njoo nikupikie nyingine.
Hapana.
Jamani mume wangu.
Hapana. Acha nitaenda kunywa mbele ya safari chai. Kunywa mwenyewe chai yako.
Nishajua mtu alioniwekea chumvi. Yaani huyu kisilani ananifatafata. Ngoja, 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 najua kumnani kumtibu huyo.
Chai chivua, chefuani. Mambo gani haya hapa? Asubuhi asubuhi tukutiana nuksi. Chai gani?
Mzee mwenzangu, mzee mwenzangu, mzee mwenzangu, mzee mwenzangu, mzee mwenzangu, mzee mwenzangu, subiri kwanza, mzee mwenzangu, mzee mwenzangu, mzee mwenzangu. Nakuita muda wote mzee mwenzangu, mzee mwenzangu unisikii. Unawaza nini mzee mwenzangu? Eh?
Niwie radhi mzee mwenzangu, wake zangu. Wake zangu ndo tatizo mzee mwenzangu, naomba uniwie radhi. Niwie radhi. Wake zangu.
Tatizo nini?
Wake zangu mimi tatizo.
Kuna mmoja kapata ajali anaona wivu.
Hapana, hapana kabisa. Yaani wananivuruga akili hawapendani.
Ehe.
Yaani hivi nimetoka huko yani chai ile yenyewe ile imenishinda.
Eh. Eh.
Chai ni iko chumvi.
Astaghfirullah.
Chai na iko chumvi.
Wanawake je, wanapenda mambo ya ushirikina, angalia ndugu yangu.
Huko nakufika pale. Hawa tatizo lao vurugu vurugu, yani nashindwa hata kuelewa yani. Sasa kama hivyo wamenivuruga kweli yani.
Wenyewe kwa wenyewe. Mke mkubwa na mke mdogo.
Hao kwani mimi na wake wangapi?
Sasa mzee mwenzangu, hilo bwana ni swala dogo tu mzee mwenzangu. Kwa waeke chini, wake zako, zungumza nao. Uje tatizo ni nini kinachosibu?
Nishazungumza nao. Kama kuzungumza nao nishazungumza nao. Na wamesha, yani tumekubaliana kabisa kwamba wataelewana na watapendana, lakini wapi? Hakuna ambacho kimefanyika. Vurugu mechi, yani nikiwepo nyumbani tafarani.
Sasa ushajua tatizo kwa mke mkubwa, mke mdogo.
Yaani nashindwa hata kuelewa nani mwenye matatizo. Shida ndio iko hapo.
Tatizo naye tatizo mzee mwenzangu naye muda wote kuna ukirudi kazini kuna kijiji cha kahawa.
Hapana, hapana mzee mwenzangu, unanifahamu vizuri mimi.
Uja kupata muda kukaa na wake zako, kukaa nao chini.
Mimi siwezi kupitia sehemu nyingine zaidi ya kurudi nyumbani kwangu. Wake zangu mimi mbona nawajali? Wao wenyewe ndio wana matatizo, hawapendani. Sijui nifanye kitu gani mzee. Hebu nishauri, hebu nipe ushauri mzee. Mimi hawa wake zangu mimi I say yani.
Punguza mawazo ndugu yangu. Afadhali ndugu yangu usingeenda kazini.
Lakini hebu naomba nisaidie kitu kimoja. Hivi unanisaidiaje?
Hamna shaka.
Unanisaidiaje mzee mwenzangu? Hebu nipigie hapo hata kaushauri.
Mzee mwenzangu, waeke chini, uongee nao wake zako vizuri, kimahaba, kimazati kabisa. Nadhani watakuelewa.
Sasa mbona haya mimi nishafanya? Nimezungumza nao. Nimezungumza nao na nikawapatanisha.
Ndio, ndio. Ndio.
Na nikakubaliana nao kabisa kwamba wapendane, waelewane, na wakaniahidi.
Ndio. Sasa umesikia? Usiona balasi upande mmoja hiyo ndugu yangu.
Hapana, mimi sina hizo. Mimi mbona mimi nipo katika mstari.
Manake mzani uwe
Kuna mzee mwenzangu, shida iko kwao. Nishawapatanisha na wakaniahidi kabisa kwamba watapendana na wataishi kwa kuelewana.
yule mmoja. Sasa nakupa ushauri wangu. Yule mmoja kampangie nyumba nyingine. Mtaa mwingine kabisa. Wasiishi nyumba moja. Fahari wawili hawaishi zizi moja ndugu yangu abadani. Hilo kae uamini na ukae utendee kazi ndugu yangu. Kwa vile unavyoishi nao sasa hivi ile nyumba moja, chumba hiki na chumba hichi.
Ndio. Ndio. Ehe.
Ndugu yangu tuna balaa kubwa sana ndugu yangu. Unaweza kupata tatizo. Sasa mzee mwenzangu, kwanza mzee mwenzangu wake jana niliangalia namba yako nilikosa. Siku ile sikuisevu. Nigie namba yako kwanza. Nini tena?
Mbona sasa mimi simu yenyewe pia nimesahau nyumbani.
Punguza mawazo ndugu yangu.
Naomba simu yako. Kizangu ataniua, ataniua kabla ya muda wangu.
Punguza mawazo. Ndugu yangu. Wanawake wote waja mjini hapa. Ndugu yangu kisa cha na gari bure nini?
Hii hapa namba yangu.
Basi inshallah ndugu yangu.
Nimekuelewa vizuri sana.
Inshallah.
Acha mimi niwahi nikachukue hiyo simu ili nipate kuelekea kwenye mipango yao.
Basi ndugu yangu nakwambia kila la heri ndugu yangu.
Nitaufanyia kazi ushauri wako.
Mimi Jumapili nikipata muda nitakuja pale nyumbani. Tutaongea nao ndugu yangu.
Karibu, unakaribishwa vizuri sana. Karibu pale kwako.
Inshallah, inshallah. Inshallah ndugu yangu. Mimi sina hofu ndugu yangu.
Basi hamna shida, acha mimi nirudi nyumbani nikachukue hiyo simu.
Haya. Sasa mimi ngoja niwahi kama kitu.
Si tayari umeshanibipu? Basi namba yako nitaikuta.
Na mimi ndo nawahi kidogo kuhangaika hangaika kidogo kupata riziki bwana.
Basi hamna shida. Hivi kweli kuwaweka mbalimbali hawa itakuwa suluhisho? Ila tapata jibu, haina shida.
Hebu njoo kwa nyumba ndogo, mshazi mkubwa. Kilemba kama mchawi.
Unasemaje?
Ndio nini kuniwekea nani chumvi chai? Ndio nini?
Wewe bibi vipi? Kwa nini nyumba naishi peke yangu mundani au vipi jamani?
Hivyo unanitafutia nini mimi? Eh? Unanitafutia nini mimi?
Nakutafutia nini?
Muone kwanza alivyokauka kama sigara kali.
Ndo mwili wangu sasa kama wewe, afu wewe mwenyewe mfupi hapo ulipo na nanga mimi mrefu mfupi, angalia kasoro yako, kwa naona ulingi lako.
Sasa umepata nini kwa nani chai kuna nini? Umepata nini? Chumvi.
Uliniona?
Eh?
Mimi nimetoka chooni. Wewe umekaa na mume.
Wewe ndio umeweka nani chumvi chai?
Usiniharibie asubuhi yangu.
Unanitafuta? Unanitafuta?
Nikutafutia yote.
Unanitafuta?
Usinivimbie taratibu. Umeniuliza na kupigana na mimi.
Pia nakuvimbia. Wewe Pau wewe. Eh? Haya umepata nini?
Hivi hicho ndo mnachokiweza, si ndio? Kutoka kidogo tu, kama sikusahau simu, ina maana huku mngeuana, mngepigana. Haya, endeleeni, endeleeni, ndo mnachokiweza hicho, wake zangu.
Katuwekea chumvi chai mme wangu.
Sio kuniandalia vizuri mume wenu chai nzuri. Nyinyi mnachokiweza nyinyi ugomvi kila siku, lakini dawa yenu inachemka. Acha mimi nichukue simu. Mimi mambo haya ndio siyataki. Sasa nisikilizeni, mimi ninachokiamua hapa najua mimi. Nyinyi si maisha yenu mnataka kila siku mwe kama paka na panya humu ndani, si ndio? Sasa mimi ninachokiamua najua mimi.
Na ndio umepata tulia tutilia nani?
Si ndio mnachokiweza hicho? Ah, nyinyi endeleeni, endeleeni.
Chumvi
Mimi nachukua simu yangu. Endeleeni. Endeleeni. Najua nini cha kukifanya. Piganeni, uaneni. Uaneni.
Mungu ananiua.
Uaneni. Uaneni.
Mungu